Rais mstaafu wa Marekani Donald Trump anakabiliwa na mashtaka 34 ya kughushi nyaraka za kibiashara. Hata hivyo, ingawa makosa ya kutoa rekodi za uongo kwa kawaida huchukuliwa kama makosa madogo, Trump anashtakiwa kwa kutenda makosa ya jinai kutokana na makosa hayo. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Makosa hayo anayoshitakiwa nayo Donald Trump, adhabu yake iwapo atapatikana na hatia, yanahusisha kifungo cha jela. Akizungumza na BBC, Mick Mulvaney ambaye alihudumu kama afisa wa juu katika serikali ya Trump anasema kwamba kesi dhidi ya kiongozi huyo ni dhaifu.
There's 34 charges, but keep in mind every check, every ledger entry, every invoice is a separate charge.
Kuna mabadiliko 34, lakini zingatia kila hundi, kila kitabu cha biashara, kila kipengele cha leja, kila ankara ni malipo tofauti, na kwa kweli kile ulichonacho ndicho watu walichofikiria, ambayo itakuwa ni kuripoti vibaya kwa gharama za biashara inayohusishwa na kampeni inayodaiwa, ukiukwaji wa fedha.
And really what you've got is exactly what people thought, which is going to be it was a misreporting of a business expense tied to an alleged campaign finance violation. That's it. That's a Class E felony, apparently under New York law. Ordinarily, just the business reporting by itself is a misdemeanor.
Ni hayo tu. Huo ni uhalifu wa daraja hii unaoonekana chini ya sheria za New York.
I can't tell you, I've been talking to people. I've been watching news coverage from around the world, around the nation, and sort of development here today.
Akizungumza na wafuasi wake katika makazi yake ya Mar-a-Lago huko Florida, Trump amesisitiza kwamba hana hatia na kukitupia lawama chama cha Democrat na kwamba hizo ni hujuma dhidi yake.
I never thought anything like this could happen. The only crime that I have committed is to fearlessly defend our nation from those who seek to destroy it.
Sikuwahi kufikiria kwamba jambo kama hili linaweza kutokea Marekani. Sikuwahi kufikiria kuwa linaweza kutokea. Uhalifu pekee ambao nimefanya ni kutetea taifa letu bila uoga dhidi ya wale wanaotaka kuliangamiza.
From the beginning, the Democrats spied on my campaign.
Tangu mwanzo wa chama cha Democrats walikuwa wakipeleleza kampeni zangu. Mnakumbuka walinishambulia udanganyifu mwingi, wakidai Urusi, Ukraini, Ukraini, majaribio ya kutaka kuliondoa madarakani.
They attacked me with an onslaught of fraudulent investigations. Russia, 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 Ukraine, Ukraine, Ukraine.
Donald Trump ambaye alikana mashtaka hayo baada ya kutoka mahakamani hapo, ameendelea kusisitiza kwamba hakuna kesi ya kujibu kati ya mashtaka yote yaliyofunguliwa, na akasema hivyo hivyo pia katika mtandao wake wa kijamii.